Jesca, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri sana?
Niko vizuri sana.
Naona leo hujapiga uzi.
Niliupiga jana, alafu unajua ukivaa sana jezi ya Yanga unaweza ukakuta unavyopita barabarani wanaweza vibaka wakakukaba, kwa sababu wanajua ukishavaa jezi ya Yanga unakuwa bosi saizi. Unajua ukishaweka makombe yako matatu ndani lazima unavimba, yani unatembea, kwa sababu jana kwa hiyo nilipiga jezi yangu ya njano, raba yangu ya njano. Kila mmoja mabingwa mabingwa, nikamwambia nitanenepa sana, hebu kwanza nitoe hii jezi nivae nguo ya kawaida.
Wanasema mabingwa mabingwa, lakini ile mituzo 15.
Ile mituzo 15 acha kabisa, sikulala.
Ulikuwa wapi bwana baada ya kuona zile tuzo?
Cha kwanza tuzo ambayo mimi nilikuwa naitaka sana kwa kijana wangu Feisal, kwa sababu nimezaa mtoto ambaye anaitwa Feisal. Nilimzaa game ya Namungo bwana. Ndio maana ile hizi mechi mechi mlikuwa mnioni mambo mbwembwe yale ya Jesca jukwani, zile vurugu niko sina. Kwa hiyo kilichoniuma mimi mtoto wangu kukosa tuzo, najisikia vibaya sana, lakini nazidi kumwombea. Nataka msimu ujao Feisal achukue tuzo.
Kwa nini mwanao ulimuita Feisal? Uliona kitu gani kwa Feisal?
Kwanza ni mchezaji mzuri, ni namba 6 midfield tunasema nzuri sana. Feisal namuelewa kuliko kitu chochote. Binti yangu anaitwa Miriam. Na yeye anapenda Yanga. Feisal asipofunga au Yanga isiposhinda, mimi sipendi Yanga kama mtoto wangu. Ali chakula. Kwa mama akasema umemzaa mtoto huyu basi mpe jina Feisal. Mama nakuomba. Nikamwambia Feisal Muislamu mwanangu, sisi wa Kristo. Akasema hapana mama, nakuomba mpe Feisal. Kwa hiyo nimempa jina kwa kupitia mtoto wangu mimi.
Haya, sawa, umekuja hapa kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua viongozi ambao watakwenda kuhudumu sasa kwa miaka 4 kwa ajili ya klabu ya Yanga. Miaka 4 iliyopita mambo hayakuwa vizuri kwa upande wa Yanga, mlikosa ubingwa. Lakini msimu huu mmeweza kuchukua. Unatamani kuona kiongozi wa namna gani ili kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa ya makombe?
Na mimi nadhani nahitaji kumuona kiongozi ambaye ataitoa Yanga kwenye makundi, ataitoa Yanga kwenye migogoro, ataleta Yanga hii Yanga ambayo tunaisema kidigitali kwamba Yanga ina mfumo wa kujitegemea na si Yanga kumtegemea mtu mmoja. Tunachohitaji kwamba ni klabu iende mbele, klabu iende mbele ili tuweze kusajili wachezaji wa maana ambao wanashuka Tanzania, ili tuweze kutangaza taifa letu kwamba kuonekana yes, kumbe Tanzania ukiwekeza mpira kuna pesa. Ndio.
Na katika hizi sajili ambazo zinaendelea, Jesca, unatamani kuona wachezaji wa namna gani? Kwa sababu wanasema shabiki ni mchezaji wa 12, lakini pale kati lazima kuwepo kuna wachezaji ambao wanafanya poa zaidi kuhakikisha makombe yanaendelea kubaki Yanga.
Katika winga kimataifa Morrison ni winga mzuri sana. Alikuwa kwetu, alivyoondoka niliumia sana sana. Lakini alivyorudi nimejua viongozi wetu wamefanya usajili wa maana mkubwa kuliko kitu chochote, ni kumleta yule jamaa. Yule jamaa hata kama matokeo hamna klabu bingwa, yani mechi inacheza vibaya, kisha ingia yule, matokeo yanabadilika. Yule jamaa anajua. Tuache Morrison anajua mpaka anakila.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mashabiki ambao umefurahi sana kumuona Morrison akirejea Jangwani.
Nimefurahi kwa sababu tunataka mafanikio. Mtu atakayemkataa Morrison huyo atakuwa na mambo yake, kwa sababu atakuwa hajui mpira. Unaona Morrison ni mchezaji mzuri japokuwa na mapungufu yake, lakini hilo tunawapa heko kwa viongozi wa kumleta Morrison pale ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya, kwa sababu tulikuwa tunahitaji mtu kama yule ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wowote. Kwa hiyo Morrison sio mchezaji mbaya, ni winga mzuri sana sana sana. Unaona? Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi kwa hilo na wasajili wachezaji ambao tunajua hata tukienda kimataifa tusitoke kama tunavyotoka hivi kwamba umeshaingia tu, umecheza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili umetoka. Tunahitaji hata kombe lenyewe tulichukue ili tuweze kuitangaza Tanzania kwamba kuonyesha yes, Tanzania sasa tunaweza.
Miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikizungumzwa na Yanga wengi kwamba Yanga msimu uliopita hawakufanya vizuri kimataifa ni kutokuwa na pre-season nzuri sana.
Ya hiyo ni
Unatamani msimu huu kuwe na pre-season ya namna gani?
mimi nadhani kwa sababu usajili ulianza mapema, nadhani kocha ndo anajua ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya na wachezaji wengi watakuwa wameshaelewana. Lakini msimu uliopita tulipewa muda mchache sana wa kupata hicho kitu, unaona, na ndio maana unaona tumeenda kule hatujakaa, tumepigwa tumetoka. Lakini trip hii kocha amejua atapanga nini, atafanya nini ili tuweze hata kufika mbali zaidi kutangaza Tanzania yetu kwamba na sisi huku tunaweza kufika hata sehemu fulani.
Jesca, nikutakia kila la heri kwenye kupiga kura kuchagua viongozi.
Asante sana, asante sana.
Shoga yangu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Yanga.
Umejipangaje kwenye kupiga kura huko?
Tumejipanga vizuri. Si unajua tena wananchi, hatuna jambo dogo.
Wananchi hamna jambo dogo katika tuzo za TFF, mmeondoka na tuzo 15. Wewe kama mwana Yanga umelipokeaje?
Mimi nimeipokea vizuri kwa wachezaji wetu waliopata tuzo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ila mimi nimependa sana Kibangala alivyochukua tuzo.
Kwa nini ni Kibangala sio wachezaji wengine?
Nampenda, nampenda.
Unampendea nini? Yani kuna vitu vingi ujue. Mwingine anaweza akakwambia mimi napenda vinywele vyake tu akiingia uwanjani.
Napenda tu kazi yake anavyoifanya, anafanya kwa utulivu, kila mtu anapenda. Kibangala hamna mtu anayemchukia.
Kwa msimu ujao unatamani kuiona Yanga gani?
Nataka nione Yanga ambayo ya safari hii yani iwe zaidi ili tuende mbele.
Unakwenda kupiga kura sasa leo. Unatamani kuona viongozi wa namna gani na waifikishe wapi Yanga?
Mimi napenda tu nione viongozi ambao wale wataifikisha Yanga mbele zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuwapigia kura. Tuombe tu heri, Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kufanikiwa kwa hili.
Shukrani sana na kila la heri.
Haya, asante.
Haya. Kwa anazungumza hapo na wanayanga, kila mmoja ukiweza kuzungumza naye kuhusiana na uchaguzi anakuambia anatamani kuona viongozi wa namna fulani ambavyo yeye anahisi itafikisha Yanga katika level fulani ambao wao washabiki wanaipenda, na tunafahamu shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wanayo haki ya kutoa maoni yao ni kwa namna gani ambavyo wanatamani kuiona klabu yao inakuwa. Tuendelea kutufuatilia Mpenja TV kuhakikisha kwamba haupitwi na tukio lolote katika uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu ya Yanga. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.